Hello, habari. Natumai uko salama kabisa na namshukuru Mwenyezi Mungu unaendelea vyema kabisa. Leo tunaendelea na programu yetu katika hatua ya pili, kipengele muhimu sana cha zoezi la kupumua. Zoezi hili ni muhimu sana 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 katika kukusaidia kupungua uzito, kwani nilishaeleza kwamba swala la uzito linachangiwa na mambo mawili makubwa, homoni ya insulin na homoni ya cortisol. Na homoni ya insulin tumeelezana namna ya kudhibiti kwa kupitia chakula, lakini kuna namna nyingine ya kudhibiti homoni hiyo kupitia homoni hii ya cortisol. So hapa leo nitaeleza namna ya kufanya zoezi hilo la pumzi. Kwa nini tunafanya zoezi hili? Sababu hasa ni kuifanya homoni hii ya cortisol kuwa chini, kuwa slow, kuwa down kiasi ambacho kinaweza kikasababisha homoni ya insulin pia kuwa katika level ya kawaida. Kwani homoni hii ya cortisol ambayo inachangiwa na stress za kila siku inapokuwa juu inapelekea glucose kuwa juu pia na swala la uzito kuwa ni gumu kuondoka. So namna gani itafanyika zoezi hili? Zoezi hili halihitaji kifaa chochote, linakuhitaji wewe na mikono yako. Namna ya kufanya ni kuvuta pumzi kwenda ndani na nje. Kivipi? Utaangalia mfano huyo mtu ambaye amekaa au mfano wa katuni ya kwenye picha hapo ya kwenye kioo. Utaweka mkono wako wa kwanza ambao ni wa kulia, utauweka kifuani kwako, katikati ya kifua, lakini mkono wa pili wa kushoto utauweka tumboni. Na zoezi ambalo utakalokuwa unafanya hapo ni kuvuta pumzi kuelekea ndani. Unavuta pumzi kuingia ndani, yani kuvuta pumzi kwenda ndani mara ya kwanza, na utaenda kadiri ya uwezo wako sekunde 5, sekunde 10. Kisha baada ya hapo unatoa pumzi kwenda nje taratibu kama ulivyozivuta kwenda ndani. Umezivuta kwenda ndani kwa sekunde 20, basi pia uzitoe kwenda nje kwa sekunde 20. Hili ni zoezi muhimu sana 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 sana, kwani ndilo litakalotusaidia kudhibiti stress ambazo hatuwezi kuondokana nazo, na kila siku stress hizi tunakuwa nazo katika mazingira yetu ya kawaida. Pengine unajiuliza nitalifanya muda gani zoezi hili? Zoezi hili muhimu sana, linafanywa mapema kabisa baada tu ya kuamka, lakini si hapo tu, linafanywa pia usiku kabla ya kwenda kitandani. Litakusaidia kushusha stress, kuondoa tempa au mstuko ambao nao, lakini pia litakusaidia kuondoa changamoto za upumuaji ambazo zinakusibu, na kubwa zaidi litakusaidia kudhibiti unene na uzito, na hivyo kuwa muhimu sana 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 katika safari yetu hii. Kwa hiyo zoezi hili nahitaji ulifanye asubuhi mapema kabla ya kufanya chochote. Umetoka zako kitandani, unaweza ukalifanya hapo hapo kitandani, ukakaa kwenye kiti au ukakaa chini na kufanya zoezi hili kutwa mara mbili. Utaenda mara ngapi? Unaweza ukafanya hata mara 10. Unavuta pumzi na kutoa hata mara 10 asubuhi na usiku kabla ya kwenda kulala. Lakini pia ukiwa kazini, ukiona unapatwa na stress, wasiwasi, uchovu, unaweza pia ukafanya zoezi hili. Kwa hiyo halina muda maalum wa kufanywa, isipokuwa kwa sisi tunaohitaji kupunguza uzito, tunaweza ukalifanya zaidi asubuhi na jioni. Lengo ni nini? Lengo ni kushusha stress chini ili cortisol isiende juu. Hilo ndio lengo. Kwani cortisol ikienda juu, glucose itapanda juu na mwili wako utaanza kuhifadhi mafuta badala ya kuyatumia. So naamini video hii fupi imekufaa na nikutakia wakati mwema.